Pombe kali, alafu anaweka tambi mbele, maanake anataka amlipue, ndo maana yake. Sasa kaa anakuja na ile mtungi, maana hiyo ni bomu tayari hiyo. Yaani hata ikiwekwa mafuta hiyo ni bomu. Mwingine kashika kisu anakuja kwa nyuma. Akagundua hapa kuna shida. Huyu anataka achome tairi. Wanataka wamfelishe safari, si ndio eh? Akawa anawahesabia. Mlango kama umewekwa on, yani umefunguliwa. Huyu anataka achome tairi sasa, anawahesabia wote. Akakanyagiwa mzee akajikuta bomu ni lake. Afu mwingine akapigiwa reverse, si akapandiwa. Ikapigwa moja afu mafuta mengi mzee, akarushwa kule. Wewe inaitwa mtelezo. Babu Sisu Bwana Gadnovu alishagundua hapa pafai. Sasa anasepa na kijiji. Katika hii mission ya vurumai akambakiza polisi mmoja kwenye gari yake. Kanampiga vipepsi huyo. Chuma inogire. Mshikaji anambia hebu mtoe huyu jamaa. Endesha gari, endesha gari. Sasa mzigo huu hapa mzee, kifaru cha kubebea mizigo nacho kinazidi kufuata gari ya Sisu nyuma. Ndio maana alikuwa anakuja nyuma. Sasa hapa kuna bomu limesalia kwenye moto, moto juu ya moto, yani manake ni moto wa moto fire. We tulia, jamaa akiamka anakutana na kipepsi cha kilo 50 50. Chill na tomato hapo, afu sije kaa hivi uonekane uko salama. Akachukua mzee rifle hiyo. Akacheki magazine akuta imeisha risasi, inatakiwa ijazwe hii. Jamaa ndo anazo risasi kwenye kabegi sana, jaribu kuendesha gari huko anajaza magazine ijaze risasi. Cheki nyuma kuna mizigo inakuja. Ina maana vita bado mbichi. Biashara ishakuwa ngumu kaka. Hichi kifaru cha mizigo kinakuja. Sasa mjomba hali ni mbaya. Ameshtuka tena. Ni kuongeza mbea, inatosha baba. Haya, jaza hapa risasi. Haya. Unamjazia adui yako risasi apige ndugu zako mzee. Ni gia mafuta. Gia mafuta. Viesco hii hapo mzee, bonge la ndinga. Kanyang'anywa mzee na ka revival alichokuwa nako. Kabastola kamekwenda. Sisi wanapiga vibunda vya vipepsi vibaya mno. Jamaa anatetemeka anaangusha risasi akaangaliwa. Naweka baba naweka.
Keep your eyes open.
Afungua macho yako.
He's a crafty old motherfucker.
Maana huyu mpumbavu ni yule wa zamani kwa babake. Keep your eyes open. Old man is a motherfucker. Hatari, bonge la tusi. Anamwambia huyu mshikaji wake. Mbele bwana huyu jamaa alisimama. Kuna mtu anashuka upande wa dereva. Huyu mtu alivyoshuka akaanza kukimbia. Jamaa anambia hapana. Wakampiga risasi, ni yule jamaa alikuwa pembeni pale amevalishwa koti la Sisu. Wakajua ni yeye. Mzee ghafla alipigwa wawili wawili, mwingine akalengwa. Sasa gari iko mbali kidogo kama hatua 60 hivi au 50. Jamaa alijitokeza mbele. Ana bonge la chuma mzee, rifle hizi ndo zinatumikaga hata kulengea mbali. Akawa na watarget sasa washikaji walioko ndani ya gari. Sisu bado yeye hajawakumbuka ni kina nani.
Keep very still.
Jamaa anambia ganda hivyo hivyo, yani usijitingishe. Ikapigwa risasi tairi. Si akatoa chuma, akawekwa ya utosi. Aliambiwa ganda. Huyu jamaa anapendaga mambo ya kuganda, ina maana sheria za hili jangwa analijua. Alafu yakatulia hivyo hivyo. Kwa sisi waligundua yule aliyoko ndani anaelewa mchezo, kwa alikuwa hana shida naye. Yeye anataka aondoke na hii nyumba akaijengee kule. Hii ni nyumba ya mtu hii. Jomba alikuwa anazidi kucheki tu jinsi mwamba alivyo. Anamcheki, ina maana kama kumuondoa angemuondolea hapa hapa. Kwa sababu mwenzake hapo tayari ubongo wote ushamwagwa. Katoa majani ya Krismasi asije akamharibia kuunguza nani mbao zake za kujengea, kisha safari ikaendelea. Jamani hatari sana huyu. Ndio maana anaitwa roho ngumu, yani roho mbaya, roho ngumu, yani roho ambaye is the point of no return. Alipofika hawezi rejea nyuma.